Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I think leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuwa hapa, na tunamshukuru pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufanyia historia ya Mombasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko Serani Afra Hall. Naona kuna hafla kubwa hapa Batistuta.
Naam.
Hata mtazamaji wetu mpendwa ataka kujua ni hafla ya nini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii hafla kubwa ni kuzaliwa bwana Chairman Alamini, ni chairman wa FKF Mombasa ambaye alishinda kwa kura 26. Alimshinda Lilian Kazungu kwa kura Lilian alipata kura 22 na chini yake Salim akapata kura 8. Sasa yeye ameshakuwa ni chairman wa Mombasa County 001. Sasa leo alikuwa akabidhiwa rasmi certificate yake pamoja na watu wake, akiwa Lucy na Muridhi na wenginewe wote walikuwa hapo, ambao hakuwa na ubaguzi, ameshikana nao wale watu wote kama Kialo na Hamisi walikuwa upande mwingine, lakini wote amewaleta pamoja na kila mtu wa football amemleta. Kuna makochi wakubwa kina Mohamed Heri, kuna coach kina Toiru Mwidini, kina coach Babu, kina watu wote amewaleta pamoja Alamini, na sasa hii ndio yuwafanyia sherehe zake, ambapo tumejumuika kwa watu wingi sana kwenye hall hili la Alfuraha Hall, uwanja wa Serani, na ameshakabidhiwa ofisi rasmi. Sasa tutasema tufanye kazi, na ni lazima tukae sote tushirikiane kama watu wa pwani sote tushirikiane, tufanye kazi, tusimwatie Alamini peke yake, tumpe hapa ni pazuri, hapa pabaya, turakibishane na tuendeleze kama mazungumzo yalizungumzwa. Mimi nimependa sana. Inshallah tutafanya kazi pamoja, tutainua youth mpaka katikati, na asema kutakuwa na mrengo mmoja tu, hakuna grupu hii na grupu hii, mrengo ni moja, sote tutaifanya hii kazi. Tutakuwa na beach football, tutakuwa na youth, tutakuwa na senior, na tutatoa wachezaji tupeleke Kenya team mpaka nje.
Na wewe ni mmoja kati ya vijana, labda utazungumza nini kuhusu ushindi wa Al-Amin?
Mwanzo nitamrejesha shukurani Mwenyezi Mungu kwa Alamin kushinda kwa uchamani wa Mombasa branch hii. So tumeshukuru kwa sisi vijana, itainua sana vijana wengi, na unaona kama sasa tumealikwa katika hafla kama hii, ni mwanzo mpya kwa vijana wetu wa Mombasa. Juu unaona mpira sasa hii uko na mwangaza.
Labda ombi lako baada ya Al-Amin kushinda ni gani?
Ombi langu ni kwa chama alishinda kwa sasa Alamin, namuomba angalie vijana sana, kwa sababu mpira wa sasa ni vijana. Ukiangalia vijana ndio baadaye wanakuja na kwa legend. Lakini mimi ninafurahi kwa sababu Alamin ni mtu anapenda vijana. Yeye mwenyewe ako na timu hapa Serani Congo Boys. Nimeona ameshikilia mkono vijana wengi sana wa Serani hapa Congo Boys, amewashika mkono, naona wengine hata wanacheza Premier sasa hivi. So kwa ushindi wake sisi tumefurahia sana.
Okay, na kuna vijana wengine ambao wamejificha hawa.
Rashid. Kusema kama maji baridi Rashid.
Jamaa, tupate message ya Alamin ameshinda jamaa. Hasa maoni yenu Sean.
Si vijana, si wazee bwana.
Endelea kusema.
Naam, assalamu alaikum. Wallahi kwa hakika ni jambo twalifurahikia na twalisherehekea. Mimi mwenyewe personally nikisema hivi wa Alamin namjua kutoka naye mbali na amenifunza mambo mengi na amenionyesha sifa za uongozi. Kabla hajapata kupigania hichi, tuweza kuchukua mfano wa Congo Boys. Congo Boys tuliona vipi ilivyo na sasa hii vipi ilivyo. Tuliona pale wakati wa nyuma na wakati wa mbele sasa pale ilivyo, currently pale ilivyo. Na yote kusema kweli ni bidii yake na juhudi yake kuifikisha Congo Boys mpaka hapa. Na tuna imani zaidi akiwa katika Mombasa branch kama kiongozi, kama chairman, basi tuna hakika sisi mpira Mombasa utainuka na utainuka zaidi. Kitu ila nataka kuongeza tu katika hii, akiwa kama kiongozi asisahau kufanya mpira kama mpande wa ajira. Asifanye mpira ni mchezo peke yake, afanye mpira pia ni ajira. Na inshallah tushikamane kwa mengine, kwa mchezo kama boxing na swimming na zingine zote hizo pia tuweze kuzileta na tuzifanye ni ajira, si kama sports peke yake, tuzifanye sports na ajira, na pia itatupatia mambo mengi kutoa vijana mitaani.
Naam, labda kuna swali lingine ama?
Tamam.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.